Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ZaNdani kabisa watu wameweza kuja bwana na yao baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amekamatwa akiwa amepigilia zake saa ambayo inajulikana kwa jina la jina refu kweli hapa, inajulikana kwa jina la Patek Philippe Nautilus 5711, Patek Philippe Nautilus 5711, lakini saa ambayo Diamond kuweza kuivaa ni feki. Sasa ZaNdani kabisa wanakuambia kwamba aibu ndogo ndogo kama hizi za nini jamani? Aibu ndogo ndogo kama hizi za nini jamani? Kwa nini star mkubwa kama huyu Diamond Platnumz anavaa kitu feki mpaka anaenda kupostiwa kwenye mapeji huko ambayo yapo maalum kwa kuwaumbua watu wanaovaa vitu feki? Zari Boss Lady pia ni moja kati ya watu ambao walishaga postiwa kwenye peji moja hivi kuwa inahusika na watu wanaovaa, ilikuwa ni Gucci au LV, lakini ilikuwa ni page ambayo inahusika na kama sio LV basi ni Gucci, kwa sababu Zari Boss Lady anapenda sana hizo bidhaa za Gucci na LV. Kwa hiyo akaweza kumposti Zari amebeba zake mkoba, akasema huu mkoba ni feki. Ilikuwa ni aibu kweli kweli, ilikuwa ni aibu kweli kweli. Watu wakamwambia aibu ndogo ndogo kama hizo zamani za nini? Kwa nini kwenda kujaibisha kuvaa kubeba kuvaa mavitu ambavyo ni feki? Diamond Platnumz kama star mkubwa, watu wanamwambia aibu ndogo ndogo hizo za nini Diamond? Kuvaa vitu feki, kuvaa vitu feki. Kwa nini usinunue kitu original? Hata kama ni cha kutoka kwenye ambacho sio, yani brand yake sio kubwa sana, lakini kikawa ni original, ni bora kuliko kuvaa kitu cha brand fulani alafu kavaa kitu fake. Sasa hii jamaa hii saa Diamond Platnumz wanamwambia kwamba ina vitu vingi sana ambavyo ni fake. Ina vitu vingi sana ambavyo ni fake. Cha kwanza kabisa wanakuambia ina wrong shape of the case, manake muonekano hapa kwenye muonekano wake wa mbele huu ni fake. Hauko sawa na ule wa real, lakini pia haka kitu kakubadilishia muda aka ukiangalia muonekano wake ni fake, lakini pia ukiangalia muonekano wa ndani na kwenye ile saa real na ile original na ile au ile yani kwenye saa real pamoja na fake ni vitu vile tofauti muonekano wa ndani. Ukiangalia pia haka ka sehemu ka kuoneshia tarehe haka wanasema ni fake. Lakini pia ukiangalia wanasema mikanda ukiangalia ile real pamoja na hii fake utagundua kwamba Diamond Platnumz kapigilia zake kitu fake. Sasa ZaNdani kabisa wanakuambia vitu kama hivi jamani, sio vya kuviendekeza kwa sababu vinaharibu jina lako na vinachafua image yako, kwa sababu Mange Kimambi anakuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo waga wanaviangalia sana hata wale Forbes wanapokuwa wanaandika katika orodha ya watu matajiri. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mnavaavaa sana vitu mafeki feki sana, kuwekwa kule inakuwa ni kazi. Hata kama ukiwekwa inakuwa ni namba za mbali sana, ndizo ambazo hata kina Diamond Platnumz wanalalamika kila siku kwamba oh, inatakiwa mfanye utafiti kabla mjaniweka kwenye orodha yenu ya kipumbavu, lakini kumbe ni kwa sababu ya kuvaa vitu feki. Wale jamaa wanashindwa kukuelewa kwamba wewe ni tajiri kweli kwa sababu unavaa vitu feki. Lakini pia hii saa wanakwambia inakadiriwa kuwa na bei ya dola za Kimarekani 190,000, ambapo ukibadilisha dola za Kimarekani 190,000 kwa kipesa za kibongobongo ni sawasawa na milioni 437, milioni 437. So inawezekana mwamba ndo akaona why, kwa nini vae kitu la milioni 437 wakati lipo naweza nikapata kitu cha kuanzia milioni kama labda hata 50, uwezo ukajua, kwa sababu kitu kama ambacho Diamond Platnumz kaweza kukivaa kitu kama hicho, labda aliuziwa bei kubwa sana.
Aliuziwa labda milioni 50, akaambiwa this is your original. Yeah, this is your original. Akaambiwa milioni 50, akatoa, lakini kumbe chenyewe kabisa original ni milioni 437, dola za Kimarekani 190,000, milioni 437 unavaa mkononi, ndugu yangu, ni hatari. Ni hatari. Na wewe unavaa tu saa, ukiambiwa saa shilingi ngapi? 10,000. Ah, unaruka. Hamna bwana, mimi natafuta za 5,000, 2,000. Kumbe watu wanavaa saa za milioni 400, milioni 437. Do. Na kuna unaambiwa pia kuna saa za bilioni, kuna saa sijui za shilingi ngapi. Yaani ni wewe tu sasa, lakini ni hatari mno. Lakini cha msingi ni muda. Cha msingi ni muda. Kwa bwana, sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 7 na dakika 50. Hicho tu basi, hicho tu basi. Kwa maana yake unaweza ukavaa kitu cha bilioni alafu mwingine akavaa kitu cha 2,000, lakini cha bilioni labda hata kikapoteza majira, yeah. Kikasema saa 8 kumbe ni saa 6. Hapo ndipo Watanzania watacheka, ah, amevaa saa kubwa, bei kubwa, lakini inapoteza majira. Haya bwana. Yao mwingine akaja comment za waja hapa ni nyingi nyingi kidogo, wanajaribu kumchamba chamba mwamba na nini kwamba bwana, inakuwaje star mkubwa unavaa vitu feki jamani tena star mkubwa inakuwaje unavaa vitu feki? Akaja akasema kwamba jamani, lakini cha msingi si majira, kwani ikiwa ya bei, ikiwa feki ndio inaonyesha majira feki pia. Akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wakati Wizkid ana simu imepasuka vyuma, watu watajaji kwamba watu hawajaji. Wao wapo kumfuatilia Mondi tu. In our opinion hii saa ni feki, kumbe hawana hata uhakika. Haya bwana.